Na mtazamaji, kama tulivyosema hapo awali ni kwamba kongamano la mataifa wanachama wa ICC limeingia siku yake ya tatu, na hivyo basi Kenya inatarajiwa kuendelea na shinikizo la kutaka kubadili kanuni ya 68 ili ushahidi uliokuwa umebadilishwa usitumike. Mtazamaji, kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Gachuri kwa njia ya moja kwa moja. Gachuri, je, azma ya Kenya itafikiwa au la?
Naam, asante sana dada Lulu. Bila shaka mambo ni kijibaridi tu hapa, lakini kule ndani katika ukumbi wa mkutano kuna joto bila shaka, kwa sababu sasa ajenda ya Kenya imo mezani, inazidi kujadiliwa na anayeiongoza ajenda hiyo ni waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed na mwenzake wa ulinzi Raychelle Omamo pamoja na msaidizi wa mwanasheria mkuu Njee Muturi. Watatu hao wakiongoza ajenda ya Kenya kuhusu matumizi ya kipengee 68 cha sheria za mahakama ya ICC kinachohusiana na utumizi wa ushahidi wa mashahidi ambao wamejiondoa. Sheria hii ambayo iliidhinishwa mwaka 2013 na kuanza kutumika hasa kuhusu kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang. Ujumbe wa Kenya ukizua tetesi kuwa sheria hiyo haikufaa kutumika kurudi nyuma mbali kuendelea mbele. Hivyo basi wanataka simulizi mpya kuhusiana na sheria hiyo, na hivyo basi ajenda hiyo ndio iko mezani kwa sasa, ajenda ambayo inaungwa mkono na baadhi ya mataifa ya bara ya Afrika, hata ingawa kuna mataifa kadhaa ikiwemo Mali, Cote d'Ivoire, Botswana ambayo kwa sasa hayaungi mkono ajenda hiyo, na bila shaka mataifa mengi ya bara Europa ambayo hayaungi mkono ajenda hiyo, isipokuwa Uingereza ambayo kidogo inaonekana kana kwamba inaunga mkono ajenda hiyo. Na bila shaka ni ajenda ambayo imezua mihemko hapo awali kabla ya Amina Mohamed kufika jukwani kuiongoza ajenda ya Kenya, kulikuwa na mtafaruku kati ya makundi ya kijamii ama ukipenda civil society ambayo yalifika pale kama yamevalia sare rasmi ama zile fulana zinazoonyesha kwamba ajenda hii ya Kenya si sawa kujadiliwa, kwani inajaribu kwa njia moja au nyingine kuingilia uhuru wa mahakama ya ICC na vile vile kujaribu kuvuruga shughuli za kesi inayoendelea kwa sasa inayomhusisha naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang, wakisisitiza kwamba kuna njama za kuhujumu ushahidi ambao umo mahakamani, na hivyo basi ajenda hii ya Kenya haifai kushughulikiwa. Kukawa kidogo na mtafaruku pale, huku baadhi ya wale ambao wanaunga mkono ajenda ya Kenya wakiwemo David Masanga wakivurugana pale na makundi haya ya kijamii na hata kulazimu wasimamizi wa shughuli hii ama mkutano huu kuwaagiza makundi haya ya kijamii yaziondoe zile fulana ili mjadala ama ili swala hili liendelee kujadiliwa kwa utaratibu na bila tashwishi yoyote. Hapo awali Lulu, ujumbe wa Afrika Kusini vile vile umeweza kuwasilisha hoja yake. Tutakumbuka mwezi Juni mwaka huu Afrika Kusini ilizomewa na mahakama ICC kwa kukosa kumtia mbaroni rais wa Sudan Omar al-Bashir, na hivyo basi wanazua rabsha hiyo, na ajenda hiyo ya Kenya ajenda hiyo ya Afrika Kusini imeweza kuungwa mkono na Kenya, na Amina Mohamed alikuwa na haya kusema kuhusiana na kuunga mkono ajenda hiyo ya Afrika Kusini.
The dignity and integrity of the Rome Statute arises from the fair interpretation and implementation of the statute. And again, Mr. President, I must insist that this is the right and appropriate forum to discuss.
Lulu, bila shaka sasa ni kukimbia kule ndani kwenye ukumbi tuweze kusikiza ni mambo gani ambayo yanaendelea na iwapo ajenda ya Kenya itaweza kuidhinishwa, na iwapo itaidhinishwa basi itawekwa kwenye kamati maalum ambayo inaongozwa na taifa la Norway, na iwapo kamati hiyo itaidhinisha ripoti ama ajenda ya Kenya na kuona ina maana zaidi, basi wataweza kutoa ripoti yao ifikapo siku ya Jumanne juma lijalo, na ajenda yenyewe kujadiliwa upya, na iwapo itakuwa imeafiki matakwa ya mkutano huu basi itaidhinishwa na kuanza kutumika. Hivyo basi ni kusubiri tu, lakini ifikapo mwendo wa saa 3 bila shaka tutakuwa na mengi zaidi ya kuarifu watazamaji wetu. Nikupokeze tena usukani uendelee na Nipashe Wikendi.
Naam, shukran Gachuri, bila shaka unaweza kutueleza mawili matatu na taarifa zaidi utaweza kuzipata hapo saa